Yes, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Karibu tena katika channel yako pendwa, channel namba 1 kwenye upande wa michezo, burudani na kadhalika. Siku hii ya leo katika jengo letu la GSM tumeweza kupata ugeni mwingine washabiki wa Young Africans. Godi Yanga yuko hapa na mimi kuhakikisha kwamba anakupa yale machache kuelekea katika mchezo wa marudiano Young Africans dhidi ya Rivers United katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jina langu ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Ndimbo. E bwana Godi Yanga, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya ni njema na mambo yanaenda.
Tabasamu kwa mbali kabisa.
Tabasamu lazima litoke kwa sababu Young Africans ni timu ambayo inatugea sana furaha mashabiki wake. Kwa hiyo kila wakati unapohitaji kuizungumzia Young Africans huwezi kuizungumzia kwenye stress, yenyewe inakupa furaha. Kwa hiyo tabasamu linakuwa kubwa, bwana Pablo. Kama hivi sasa tunaelekea kwenye mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo linataka kutuheshimisha sisi wana Yanga. Kwa hiyo tunaona kabisa kombe lenyewe linataka kutuheshimisha. Kwa nini tusitabasamu na kufurahi wana Yanga? Popote walipo mwana Yanga saizi anaona fahari kuvaa jezi yenye nembo ya Young Africans.
Ni kama vile mnajeuri mashabiki wa Young Africans kwamba nusu fainali inawahusu na kama ikiwezekana fainali inawahusu, lakini ikiwezekana zaidi kama kombe la kwenu hivi.
Kaka, hili nililizungumza tangu last season. Yaani sisi tuna wish ni timu yetu iko kwa ajili ya makombe. Sisi ni machampioni wa muda wote wa Tanzania. Sisi ndo wenye vikombe vingi East and Central. Ukizungumzia ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, sisi ndo watu ambao tunamiliki vikombe vingi. Kwenye makabati yetu kila tukitizama tunaona hakuna kombe la CAF. Yaani hilo tu ndio ambalo hata TP Mazembe saizi akijitokeza kujinasibu mbele ya Young Africans anajivunia hicho kitu. Lakini ukizungumzia katika mashindano yote ambayo Young Africans wameshiriki, tuna vikombe zaidi ya 100 na kwa hiyo system yetu imezaliwa kwa ajili ya makombe. Na msimu uliopita wakati tunazungumza, bwana Pablo, niliwahi kukuambia kitu kimoja. Wakati madunduka wanaingia hatua ya robo finali mara tatu kwenye miaka 4, nilikwambia kwamba wenzetu wanahisi kwamba haya ndio mafanikio bora kwao. Wanahisi kwamba timu yao ikishafika robo finali kwenye michuano ya kimataifa wao wamefanikiwa, lakini huwa anazungumza hiyo ni tofauti na sisi. Sisi tunahitaji chansi moja tu ya kuona kwamba hili kombe linawezekana la michuano ya kimataifa. Tukilipata, hata tukikaa kwa miaka 5 tukija kulipata tena, sisi kwetu ni furaha, kwa sababu tunaamini kabati letu linahitaji historia. Yani unaenda kwenye records kwamba hili ni kombe la Afrika tulilipata mwaka 1990 na kamba. Hili ni kombe la Afrika tulilipata 2000 na hili ni kombe la Afrika tulilipata mwaka 3000 na yani hiyo kwetu ni record na ambayo tunaifukuzia. Kwa hiyo nilikwambia mwaka uliopita na mwaka huu narudia tena kwamba Young Africans kila nikitizama kombe hili la shirikisho kuna kila dalili la kulibeba kwa sababu ya ubora wa kikosi, ubora wa viongozi wetu tulionao na utayari wa mashabiki wa Young Africans. Sasa hivi ukiangalia mashabiki wa Young Africans wana utayari mkubwa sana wa kulihitaji hilo kombe kwa sababu hamasa, namna wanavyoziendea mechi, namna wanavyosafiri na timu. Hata zamani hatukuwa hivyo, yani kwamba hatua robo finali, nusu finali, mechi za mbali, washabiki wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa vibe linakuwa kubwa. Hakuna mwaka washabiki wa Yanga wana hamasa, wana shangwe kama mwaka huu wa 2023.
Fiston Kalala Mayele, top scorer katika kombe la shirikisho.
Hiyo ndo hamasa anaongeza vizuri, yani unaona kabisa ile squad yetu ukimuongelea Fiston Kalala Mayele Predator, top scorer ambaye unawish kwamba huyu kwenye michuano hii msimu huu ndio anaenda kumaliza kama kinara wa mabao kwa sababu ya performance ya timu yetu na uwezo wake wa kupachika mabao. Kuna kila dalili ya yeye kuwa mfungaji bora wa mashindano haya. Katika ubora huo, kwa nini kombe usilione? Kwa nini sisi tusiringe, tusivimbe mtaani?
Godi Yanga, kuna kitu nimekiona CAF wamekipost kwamba Young Africans kwa upande wa kombe la shirikisho ndio team of the week.
Kipi hasa kimewapa nafasi Young Africans kupata hiyo nafasi ya kuwa team of the week? Labda watazamaji na wapenzi na wafuatiliaji wa mpira wa miguu hawajui hasa ni nini Yanga kilichowasababishia ama kuwapelekea kuwa team of the week baada ya mechi yao ya kwanza dhidi ya Rivers United.
Moja, kwa sababu kwenye michuano ya kombe la shirikisho raundi iliyopita, ina maana katika hii wiki iliyopita hakuna timu kwenye kombe la shirikisho iliyoweza kupata matokeo ugenini. Na ukizingatia Young Africans wameenda kwenye kiwanja ambacho mpinzani anajivunia kupata matokeo kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Pale amekwenda Wydad Casablanca amepoteza mchezo, zimeenda timu nyingi hata kwenye makundi ya AS Vita kaenda kapoteza mchezo pale. Wameenda wale Kelbsuk, wale jamaa ambao wako kwenye kundi moja na Wydad Casablanca walienda pale wakapoteza mchezo kwenye hatua ya makundi ya kombe la Confederation, kwenye kundi ambalo Rivers alikuwepo, timu zote nne hakuna hata timu moja ambayo ilienda kupata alama tatu kwenye kiwanja cha Rivers United. Kwa hiyo imekuwa na advantage kwetu kwenye robo finali, tunaenda ugenini tunashinda goli 2-0. I say lilikuwa ni jambo kubwa. Alafu ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa msimu huu kwenye hatua ya robo finali wiki iliyoisha ni timu mbili na sisi watatu ambao tumepata matokeo ugenini, ukijumlisha na Mamelodi, ukijumlisha na Esperance de Tunis. Kwa hiyo timu tatu ambazo zimepata matokeo ugenini, performance kubwa imetoka kwa Young Africans kwenye kombe la shirikisho, timu pekee, na zile timu mbili, timu ambayo ilionyesha performance kubwa ilikuwa ni Mamelodi. Kwa hiyo Mamelodi team of the week kwenye Champions League na Young Africans team of the week kwenye Confederation. Compare hizo timu mbili utapata Young Africans katika performance kubwa, ushindi wa uhakika. Tumecheza na mpinzani hatujamconcede hata shot on target kwenye kiwanja chake cha nyumbani. I say big team. Kwa hiyo ukiambiwa ni team of the week, sio tu team of the week, tutakuwa team of the tournament kabisa. Mimi nakwambia msimu ukitamatika kwa performance tuliyoonyesha Young Africans kuanzia mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi dhidi ya US Monastir, tulikuwa tuna performance kubwa sana kwenye mchezo ule ugenini, lakini tulikosa matokeo. Tulivyopoteza mchezo ule mpaka hivi sasa unavyozungumza, Young Africans hajafungwa mchezo wowote kwenye mashindano haya. Ni kama Argentina vile ambavyo ameenda kucheza World Cup, amepoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Saudi Arabia, Mwarabu kama alivyo Monastir, lakini baada ya pale Argentina performance ikawa imepanda juu mpaka kwenda kulichukua kombe la World Cup. Ndivyo nyayo za Young Africans unaziona kama za Argentina walivyobeba World Cup, na sisi ndivyo tutakavyo kwenda kulibeba kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo performance ya namna ile inatuhakikishia kwamba tunakuwa wajeuri viburi na tuna uhakika wa 100% kwenda kulichukua kombe la Confederation. Kwa hiyo siku ya Jumapili, moja kati ya njia muhimu ya kuingia nusu fainali iko Jumapili kwenye kivumbi na jasho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wanachama na washabiki wa Yanga overall dunia nzima, mimi nimeuona userious wao kwenye mchezo huu, kwa sababu kama VIP A iko sold out siku 5 kabla ya mchezo, brother, hakijawahi kutokea Tanzania hicho kitu, nakwambia mimi. Tizama kwenye michezo yote ambayo uuzwaji wa tiketi kwenye kujiandaa na michezo ambayo inatokea pale Benjamin Mkapa, tiketi sold out inakuwa ni siku moja kabla ya mchezo, siku mbili kabla ya mchezo. Lakini VIP A kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Rivers United imeondoka siku 5 kabla ya mchezo. Inamaanisha kwamba userious wetu washabiki unaonekana ni mkubwa, na hii naamini kwamba hata leo VIP B au kesho asubuhi unaweza ukakuta VIP B imeisha. Na ndio maana tunawaambia wana Yanga, kama kweli unataka kuwa sehemu ya historia kwenye mchezo huu, unataka kuwa sehemu ya historia ya kwamba Young Africans wakati wanaingia nusu finali na wewe ulikuwepo Lupaso, ili uwepo kwenye hiyo sehemu ya historia, kata tiketi yako mapema, jiandae Jumapili kwamba wewe ukienda ni unaingia tu Lupaso, sio unafika Lupaso pale nje unaanza kuitafuta Gwambi na sijui niende wapi, mara mtandao unasumbua. Hizo mambo sisi hatuzitaki tena, tumeshakataa. Tunahitaji washabiki ambao tukifika pale Lupaso tuna tiketi ambazo tumezikata siku 5 kabla.
Yanga, tumalizie na ile nafasi ya kuingia nusu fainali unaiona iko wazi kwa aina ya wachezaji na kikosi cha Young Africans. Misri, Marumo Giants dhidi ya Pyramids, mchezo unamalizika kwa goli 1-1. Pyramids dakika za jioni kabisa anakuja kusawazisha kwa mkwaju wa penalti. Nani hasa unamtamani? Maana tunaona kisasi ni haki na kisasi kimeanzia kwa Rivers United, lakini vile vile tunakumbuka ulikufa pia nje ndani dhidi ya Pyramids Mwanza goli 2-1, na ukaenda pia ukafa kule kule Misri. Kwa hiyo tupe tathmini yako.
Kwangu kati ya Marumo na wale wa South Africa, mimi nilikuwa na watamani nani Marumo na wale wa Pyramids, mimi nilikuwa na watamani zaidi Pyramids.
Pyramids.
Yani hilo la kwanza, kwa sababu walinikuta katika kipindi ambacho nilikuwa ndo naanza kuirudisha Yanga kwenye ramani, ile Yanga ambayo ilikuwa imepotea, imepoteza ujayanti wake kwenye michuano ya kimataifa. Walinikuta katika kipindi kile, na wao wakiwa ndio wameingia wawekezaji wale wa Pyramids, wakawa wamechukua advantage yetu ya kutufunga mchezo nje ndani. Na tumesema huu ni mwaka wetu wa kisasi. Kila ambaye ametutendea ubaya sisi tunamlipizia kile jema, lakini lile jema ambalo tunamlipizia ni tunalipa magoli mengi. Kama litufunga goli 2 kwenye kiwanja chetu cha nyumbani tunapiga 3, kama litufunga kwenye kiwanja chake cha nyumbani goli 1 tunapiga 2 kuendelea. Kwa hiyo nilikuwa na watamani sana Pyramids, lakini kila nikitizama kwenye makaratasi, nikiwatizama kwenye pitch, siwaoni Pyramids wakiweza kufuzu dhidi ya Marumo. Kwa hiyo Marumo akiingia basi ameingilia kesi isiyomuhusu. Ina maana tutampiga Marumo kwenye kesi ya Pyramids. Tukimpiga Marumo kwenye kesi ya Pyramids tunakuwa yani kama unasikia ile tumempenda yeye na huyo bwanake, yani ndio hivyo tunavyotaka kufanya sisi. Tutampenda Marumo kulingana na yule Pyramids alomtoa. Kwa hiyo ikitokea ameingia Pyramids, basi Pyramids kajileta kwenye kisasi. Sisi
Young Africans mechi yake ya mwisho katika makundi alicheza na TP Mazembe. Kuna nyimbo imeanzia kule. Leo leo imeanzia kule. Sasa hivi naona watu wa Dar es Salaam wanaimba sana, lakini nimepata nafasi ya kupita kwenye mitandao ya kijamii, ninaona watu wanatoka Kigoma, Singida, Mwanza wanakuja. Labda atakuwa hawaijui vizuri nyimbo, na mtawakaribisha vipi?
Sisi ukaribisho wetu ni mmoja tu. Tunasema Jumapili ya kivumbi na jasho, tunaimba song ya leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho, leo, leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Kwa nini usiwe mwanamuziki ndugu yangu?
Yani hapo sasa, ndugu yangu, andaa maji ya kunywa ya kutosha, kwa sababu hatuhitaji lile vibe liwe la sekunde moja au dakika 10, 15 za mchezo. Hiyo sauti inatakiwa ipaishwe kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia dakika ya kwanza mpaka mchezo unaisha, na utaondoka nyumbani ukiendelea kuimba. Utakavyokuwa unatoka nyumbani kuja Benjamin Mkapa, pia utakuwa unauimba huo wimbo kwenye gari, kwa sababu tunataka uwanja uwe kama Santiago de Bernabeu, tunataka uwanja uwe kama Anfield, tunataka uwanja uwe kama wa Manchester United Old Trafford. Kwa hiyo zile fujo, kelele za mashabiki kuimba, kusikika sauti kwenye sauti za Azam TV, kwenye matangazo ya radio, ule wimbo ule, yani wa mama wakiwa wanapika nyumbani nini, pilau linoge, akiimba ule wimbo pilau pale linanoga, yani unakuta chakula kitamu. Sasa hata baba akitaka kulala la Azizi nyonga mkaliaini, unajua kabisa baba leo ataka nimbembeleze mama watoto pale, inabidi naye akubembeleze. Na sisi wa baba wenyewe tukitaka kubembeleza wa chumba zetu, unajua labda umemkera, afu unamuimbia leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Sasa anaweza kaelewa maana nyingine.
Sasa mama wakati unambembeleza hivyo anajua leo kivumbi na jasho, anajua pale kitandani kwamba kivumbi na jasho. Kwa hiyo hii ni nyimbo yetu itakuwa.
Kwa hiyo mnahitaji feni.
Hii nyimbo inahitaji feni, inahitaji burudani.
Ndio. Ndio.
Na huu wimbo hata madunduka, mimi najua kimoyo moyo wanaupenda na wanajua.
Wanaupenda.
Na sisi tunawaambia tukikutana nao tena wajue ni kivumbi na jasho leo, basi ujue kijasho kitawatoka kweli.
Ndio. Shukrani sana. Mtazamaji wa Manara TV, GODY Yanga, shabiki kera kera kweli kweli. Ukikaa ukimsikiliza bwana, unaweza ukazima hata simu yako kwa sababu facts zake zinaendana na uhalisia. Young Africans siku ya Jumapili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 usiku ni kivumbi na jasho. Kula chuma hiyo ndugu yangu.